Akot en kasarta netesetai biikab emet ak neranik kosirgei koik birikab kura, kokakobor kaimetabgei sirindet neo nebo chamaitab Jubilee Ole Kenta en mwaet kole makat en kibagengeitab lewenisiet ak kamaretab kiwato noton ko IEBC kochulkut ak kosir biik chekiran kosirgei en kenyitab 2012 kokeny en mwaet kole moche ichek lewenisiet nebo imanda. Akot kounoton komach ine biik tugul komongei ak kosirgei en chopchinet noton nebo gei nebo lewenisietab kenyit nenyone nebo 2027. Kakon ine ng'alalutik chenyitat arogenet ak nerekek ak kamach keyai koyonchinet nebo kesir biik en chokyinet. En kasaratan komwa Ole Kenta kole makat en serikalitab emoni, mising ko kandoik choton chebo chamaitab UDA, kochopchigei lewenisiet en oret nebo imanda en kit nemwoe ine kole imuch kotinye ichek ortinwek choton chebo koboisien anan chebo koboisien kechoren kuraisiek choton kandoik chebo opposition. Kamwa ine kole moyoni biikab emet makutik anan koimutik choton chebo tirtirenet en kenyit nenyone. Kasom ine biikab emet koik agenge anan kobur en kibagenge ak kokirinda namet noton nebo asoya en alak choton chebo kandoikab emoni ne oret noton neibu muset.
Ambao walichukua kura kabla ya 2012 warudie kuchukua kura. Na mimi nashangaa sababu kwa hiyo miaka yote kutoka 2012 mpaka 2007, hata huko nyuma, hizo register zilienda wapi? Records zilienda wapi? Tungetaka kujua ni nini inaendelea, sababu hiyo inamaanisha kwamba kuna watu mamilioni ambao mnataka kuwanyang'anya kura. Na mimi ningetaka kuambia Wakenya wajihadhari, sababu serikali ya UDA imeona kwamba wanaenda kushindwa na wanajaribu kutafuta mbinu zote ambayo ni mbinu chafu kuhakikisha kwamba Wakenya wanatolewa kwa register. Ile tunataka wafanye ni kutoa wale watu ambao wamefariki kwa register, lakini sio kwenda kusema ati tangu 2012 watu wajiregister upya. Ama wanataka kusema yule mtu yote ambaye alikuwako amerejistiwa 2012 na nyuma yake wote walifariki. Tungetaka kusema hiyo ni kitu ambayo tumekataa kama Wakenya, na tunataka register ikuwe vile ilivyo. Na pia ningewaambia vijana na ningewaambia Wakenya vijana, hii ni nchi yenu. Tunapenda vile mnaregister, lakini tunataka muendelee zaidi, sababu muliuawa, mulifanyiwa mengine yote mbaya, hamujapata kazi kwa nchi yenu, mpaka mnaenda Russia mnauawa, mnaenda kwa Waarabu, sababu viongozi wamewaangusha. So ningetaka kuambia commissioners wote wa IEBC, msijaribu kuwadhulumu Wakenya, sababu Wakenya hawatakubali. Na tungetaka hata kuhakikisha kwamba tutatengeneza committee ya kwenda kuangalia hiyo maneno ya kusema kwamba watu wasajiliwe kwa upya. Tungetaka servers ama rekodi zote za IEBC zifunguliwe kutoka 2012 kwenda nyuma, tujue kweli kama hii ni ya ukweli ama kuna nia ya kuharibu kura ya 2027 Kenya. Ningetaka kuambia serikali ya UDA wasijaribu, Wakenya hawatakubali. 2013, 2012 na hata mbeleni ama nyuma yake tulikuwa tunatumia biometric systems. Kwani ilienda wapi? Ilifanyika nini? Ama wanataka kusema ile kura ilipigwa 2022 haikuwako ya halali, hata hiyo records haikuwako. Kwani hiyo records imepotea kutoka katikati ya 2022 na 2027? Kwa hivyo hiyo ni kitu ambayo tunajua ni ukora na Wakenya hawatavumilia.